Mother Mtata, kila kona wanamjua. Mganga naye anamwogopa kisukari, ambaye ndo single mother mwenyewe.
Njoo haraka sana, rudisha miguu yako. Ehe, ulikuwa unakimbilia wapi? Yaani bora leo nilivyokuona wewe jokelo kutoka kwenye karata ukaja kwenye maisha yangu. Mshenzi wewe. Kwa hiyo wewe unajua kufanya hivi tu na kutia mimba. Kulea mtoto si ndio? Hivyo unajielewa kweli, una akili timamu wewe?
Hamna mama, mtu unajua tena harakati sasa hivi ngumu.
Wote niambia hivi. Ah, hali ngumu eh. Chukua magari ili alainike. Mpuuzi wewe. Hivi wewe marafiki zako wangapi wana watoto huko nje na mbona wanalea familia zao? Wewe umekuwa nani wewe? Kwa maisha magumu yamekuja wewe katika maisha yako, si ndio? Ujue na kuchekea hapo nishakuchoka. Nisikize nikwambie.
Ah, Mwadi. Oyewe.
Karibu baba.
Ah. Asa ye, nimejikalisha kazi. Asa, mimi namtaka mwanangu. Ah, mimi namtaka hapa mwanangu. Mwanangu yuko wapi?
Sasa baba, hata salamu hakuna.
Hakuna salamu. Salamu ndo nini? Salamu kashakufa. Namtaka mwanangu.
Baba tafadhali, kwa kuwa umefika angalau basi ukae tuongee.
Namtaka mwanangu, msinicholee macho. Namtaka mwanangu yeye. Hakuna cha kuongea. Namtaka mwanangu akanisaidie kazi nyumbani. Namtaka mwanangu.
Lakini usimuozesha.
Wewe! Kuozesha nimemlea kwa gharama kubwa. Kifaa cha mtu chake. Nipeni mwanangu. Nipeni mwanangu, binti yangu. Binti yangu.
Sasa baba, huu ni muda wa nani aandae chakula cha jioni. Sasa shida ni nini?
Nipeni mwanangu, hakuna akaniandalie mimi, sio wewe. Binti yangu.
Wewe mume wako kaoa unajua.
Njoo. Mwanangu, binti yangu.
Ah. Mke wangu.
Naomba kuanzia leo ulete huduma huku. Ulete nini?
Aleta huduma.
Ulete nini?
Huduma.
Oye, usiniletee masuala ya kishamba mwanangu, sawa? Wewe ukijua kuzalisha ujue na kuhudumia, sio unanielewa?
Nakuelewa.
Usinichukulie poa. Nitakuja huko kwa maskani kwa marafiki zako je kudhalilisha zaidi ya hapa. Sio unanielewa?
Lakini mama, bwana nasikia mazingira yule mtoto kuna msela umempa.
Oye, usitie neno. Usitie nini? Usitie neno.
Neno.
Hivi wewe una kipi wewe? Nimwache huyo mtu ambaye mwenye mtoto wake nikufuatia. Una nini wewe? Una nini wewe? Pita hivi wewe. Wewe pita hivi.
Anamwogopa kisukari, ambaye ndo single mother mwenyewe.
Sasa unataka kwenda wapi wakati unaona kabisa mimi nipo hapo muda wa kupika? Unataka kwenda kwa mzee kufanyaje sasa? Umeolewa wewe.
Wewe, hebu tuondoke. Wewe, mwache, mwache. Njoo mwanangu tuondoke.
Umeolewa lakini wewe.
Wewe, njoo, njoo binti yangu. Hapo mwanangu yangu tuondoke.
Mimi baba jamani.
Njoo bwana tuondoke binti yangu. Wewe, achana na haya.
Ah, watu kama hawa, mimi heshimu. Mimi mke mwisho nitamrudisha. Bora nitamwachia.
Single mother Mtata, kila kona wanamjua, upande wa pili.
Oa wanangu, oa. Mbona dondoka sasa shida ni? Wewe vipi? Oa mwanangu, oa sikiliza mwanangu, oa.
Oa unamjua yule mtu yule? Yule kisukari yule ambaye dakika mwisho ulikuwa unamzingatia hela ya mtoto.
Kile kisukari? Kile kisukari.
Kile kisukari ambacho kilikotalia oh, huyu mtoto sio nini mpaka ukaona wako unasema mtoto wako. Oa leo kaukataa kinaga ubaga.
Aha.
Oya mwanangu leo kaukataa kabisa sio mtoto wako.
Wasema kweli mwanangu.
Yaani kinaga ubaga oya mwanangu nimemkinda, nimemgonga,
Ah.
Sema maisha kweli.
nimempasua huko.
Yuko wapi?
Sema maisha kweli.
Oya yupo kati hapo mwanangu.
Oh, amenikataa mimi?
Oya kaukataa katuka.
Sema umezingua.
Sema dakika mwisho mwanangu nimemzingua huko nimemgonga gonga.
Oa.
Oya.
Wakuta maisha kweli umezingua mwanangu. Sio kuja hivyo maskani.
Watoto hapa maskani usio wanakuja kama hivyo siku nyingine hapa maskani.
Umeona mimi niko na chatamba mwanangu.
Wewe vipi wewe?
Tuondoke mwanangu.
Oya kwenyewe oya mwanangu vitu
Unataka mimi niache ndala?
Tuondoke.
mfuate wanangu. Oya mimi nimemzingua huko anatakalia wanangu tondoke. Tani ile.
Single mother Mtata, Kila kona wanamjua.
Nani bwana huyo?
Njoo mara moja mzee wangu. Sasa mzee, yaani unafanya mambo yako ndani, sio wengine huku tunashindwa kulala.
Eh. Kwani kuna tatizo? Kuna shida gani?
Tatizo. Isitoshe hapo wengine si hatujaoa, kwa hiyo hizo sauti hizo zina tuasili kisaikolojia.
Bwana mdogo. Eh? Mimi nadhani labda unaniambia umeme umekatika ndani joto. Eh? Hata mimi mwenyewe hapa nidhani labda unaniambia swala hilo la umeme. Kumbe unaniambia masuala mengine wala. Nini wala kijana wangu?
Sasa mzee, yani hivi sauti,
Ah. Hii.
Mzee, makelele mpaka umetuamsha. Haya, unafanya nini sasa hivi? Eh? Mbona tunaumizana mzee?
Mbona kawaida tu hapo.
Umekuta tena.
Hamna kawaida hapo bwana wewe.
Tunalipa kodi ujue. Hatulali makelele makelele. Shida nini? Unajua tunalipa kodi wewe mzee.
yaani mdoto uko unaona sisi makelele huku hatujaoa, sabuni zinaisha getoni.
Wengine hatuna wame, tunaishi single baba, tuumie.
Sasa nini? Nyie kulala mnalala. Eh? Shida nini? Eh, mnaachini mimi ni enjoy watu na starehe zetu. Kwa shida nini?
Baba wa hovu wewe. Kuda dada kushangaza kupe. Nataka nikamwone huyu ambaye anasababisha sisi hatulali ndani. Nani?
Mzee. Sasa hebu niangalie wewe mzee.
Mwanamke mwenyewe ndio huyu. Hem, sogea hapo bwana. Sogea hapo. Wewe dada, acha kutupigia kelele, hatulali kitu gani?
Faza. Faza, unakuja kwa majigambo kwa mkweo.
Una hata haya.
Namchukua mwanangu kanisaidie kazi. Ndo kazi. Faza. Wewe unakuja kumchukua mwanangu akanifanyie kazi. Kazi yenyewe ndio hiyo kwa nasikika ndani.
Alafu sikilizeni. Mlichokiona hapa kiishi hapa hapa. Alafu wewe moyo wako kamwambia mume wake, wewe nitakupa nosti. Oh.
Mimi nakausha ila sio kivuli.
Baba ni kawaida kulala na mwanaye wa kumzaa, yani mtiti juu ya
We baba. Jamani mzee wa hovyo.
Yaani mtoto anatoa milio, sisi tunashindwa. Mimi nikajua labda leo kavuta demu. Nataka nishangae.
Avute demu wapi?
Baba ni kawaida kulala na mwanaye wa kumzaa, yani mtiti juu ya
Twende naye watu siku labda mama ubanda bwana. Ngoja nikalale zangu mimi, halo.
single mother mtata, kila kona wanamjua. Upande wa pili, baba ni kawaida kulala na mwanaye wa kumzaa, yani mtiti juu ya mtiti.
Hodi.
Mganga naye anamwogopa kisukari, ambaye ndo single mother mwenyewe.
Hodi.
Karibu. Karibu karibu.
Karibu. Kaa, habari.
Safi, karibu sana.
Asante.
Naam.
Bwana mkubwa, mimi nimekuja kama mwenyekiti wako.
Ndio.
Na kikubwa kilichonileta usiku wa jana, nilikuwa nasikia zogo kubwa sana hapa nyumbani.
Usiku wa jana.
Jana nilikuwa nasikia zogo kubwa sana. Sasa kuna nini kilikuwa kinaendelea? Maana zogo lilikuwa kubwa sana.
Usiku wa jana kuamkia leo.
Leo Zogo humu ndani kwako.
ulikuwa unasikia kelele. Wewe hapo wewe bwana. Kelele.
Kelele. Sasa leo nimeona nije kujua shida ni nini.
Zile ni starehe zangu. Nilitoka kwenye starehe huko kilabuni. Kwa hiyo ndio kurudi kusherehekea na wanangu. Kelele wapi?
Kuna taarifa ambazo nimezipata na dondoo ndogo ndogo ya kwamba wewe bwana unatembea na binti wa kumzaa.
Wow.
Hizi taarifa je, zimekaje upande wako? Ni za kweli?
Binti yangu mimi unatembea Safi.
wa kumzaa naye.
Sasa kabla ya kukujibu wewe walivyokupitishia zile taarifa uliipokeaje wewe hizo?
Kwangu mimi sijazipokea vizuri.
Wewe hapo
kwa sababu ni jambo la kufedhehesha. Ni fedheha kubwa mtu kutembea na binti yako. Kwa hivyo basi mimi nimekuja kama mwenyekiti wako kuja kukuonya mkubwa mwenzangu, hilo sio jambo zuri. Hata jamii ikija kujua jambo hili itakuwa ni fedhea.
Wewe hujapokea vizuri.
Sijazipokea vizuri.
Sasa sikiliza mimi nikwambie. Hizo taarifa mimi nimezipokea vizuri kwanza, afu burudani. Kwani wahenga ule msemo wao waliosema, wewe unauelewa vizuri? Ule msemo waliosema kwamba kifacho mtu chake, wewe unaujua? Si unaujua?
Ndio.
Sasa yule si wa kwangu mimi.
Ndio.
Sasa kinanifaa kile.
Sawa, lakini kijamii sio jambo zuri, hata na si utamaduni mzuri kwa Tanzania mtu kufanya vitu kama hivyo. Yule wewe ni mwanao.
Kile mimi kinanifaa tena safi kabisa, roho nyeupe.
Kwa hiyo inaruhusiwa.
Haya.
Sawa. Lakini mimi nimekuja kama mwenyekiti. Sio jambo zuri.
Single mother Mtata, kila kona wanamjua, upande wa